Hii ni ECOMEDIA, karibu tena kwenye darasa letu la kompyuta, na leo tutaangalia namna ya kuhamisha files kutoka kwenye kompyuta kuhamishia kwenye simu au kutoka kwenye simu kuhamishia kwenye kompyuta, lakini pia kuhamisha kati ya kompyuta na kompyuta kwa kutumia njia ya Bluetooth. Kuna wakati unahitaji kuhamisha file kwa haraka, na wengi wetu huenda tumezoea lazima uwe na USB au labda uwe na flash, lakini kwa kompyuta nyingi za sasa hivi hususan laptop zina sehemu ya Bluetooth ambayo inaweza kukusaidia kuhamisha files kutoka kwenye kompyuta moja kwenda kwenye kompyuta nyingine, lakini pia kutoka kwenye kompyuta na simu. Kwa hiyo leo tutaangalia hilo. Kwa jambo la kwanza la kufanya ni kuangalia kama kompyuta yako ina driver ya Bluetooth. Sasa utafahamu vipi kama kompyuta yako ina driver ya Bluetooth? Wewe cha kufanya, nenda kwenye sehemu hapa ya kusearch, utabonyeza hapo. Ukishabonyeza andika neno Bluetooth, na kabla hujamaliza ukiandika tena neno blue, kama Bluetooth ipo itaonekana hapo, kama hipo uta click. Ukiklik maanake zitafunguka settings za Bluetooth. Sasa kwenye hili eneo cha kwanza lazima uangalie namna ya kupair, kwa sababu ili uweze kushare documents au file kati ya kompyuta na simu au kompyuta na kompyuta lazima kuwe na pairing of Bluetooth. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unatakiwa ufanye, uangalie hapa chini, je, kompyuta yangu ishawahi kupair na simu yangu? Au hiyo laptop unayotumia imepair na laptop ambayo unataka kuhamishia files? Hilo jambo la kwanza muhimu sana la kuzingatia. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikiangalia hapa simu yangu ambayo nataka nihamishe files haijawahi kupair. Kwa hiyo natakiwa kufanya kwanza hapa, natakiwa kwanza kuhakikisha kwamba na pair na hiyo simu ambayo nataka kuhamisha hilo document au hilo file ambayo nataka nihamishe. Kwa hiyo nitabonyeza kwenye hili eneo hapa limeandikwa add Bluetooth or other device. Kwa nitakachokifanya nitabonyeza hapa, nikibonyeza itafunguka dialog kama unavyoiona hapo. Nitaenda kufungua sehemu ya Bluetooth. Kwa mimi hapa nataka kuhamisha kwenye simu yangu ya Galaxy Tab 2016, nitaclick hapo. Kwa hiyo itakachokifanya itahitaji kufanya connection kati ya laptop pamoja na simu. Kwa hiyo nitabonyeza connect hapa, lakini ujumbe huu huu pia utakwenda kwenye simu yako ili ku request kama inahitaji kushare. Kwa kule kwenye simu utakubali kwa kubonyeza okay. Kwa kufanya hivyo sasa hapa kompyuta na simu tayari zimepair. Kwa sasa hapa na hata ukija chini huku utakuta tayari kuna ile simu ambayo nilopea nayo itaonekana hapo, itakuandikia connected, lakini baadaye itakuandikia paired. Sasa baada ya hapo utaangalia unahitaji kuhamisha file kutoka kwenye simu kuleta kwenye kompyuta au kutoka kwenye kompyuta kupeleka kwenye simu. Kwa hiyo kuna zinatofautiana step kidogo kati ya procedure moja hapo ya kutoa wapi unapeleka wapi. Kwa mfano mimi nahitaji kuhamisha file kutoka kwenye kompyuta kupeleka kwenye simu. Kitu ambacho nitafanya ni kwenda katika file. Kwa ninaposema file, inawezekana ikawa document yote ambayo umeandaa kwa Microsoft Office au Excel, umeandaa kazi yako ya Excel au labda PowerPoint, picha, video na vitu mbalimbali ambavyo kawaida tuna share kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye simu. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa nahitaji kuhamisha ili file hapa nimelikagua kwamba kama liko vizuri, then baada ya hapo sasa nataka kulihamishia kwenye simu yangu. Kitu nitakachokifanya kwanza nita single click, kwa maana nitaliselect. Nikishali select nitabonyeza right click ili nipate option nyingi nyingi. Then baada ya hapo nitabonyeza sehemu ya send, alafu nitachagua option ya Bluetooth. Nikishabonyeza Bluetooth hapo, kitakachotokea zitakuja Bluetooth nyingi ambazo niliwahi kupair au uliwahi kuzitumia, ila we specifically utakwenda kwenye ile simu ambayo unataka kuhamishia ilo faili lako, ambapo kwa mimi hapa nakumbuka tulitumia simu hii hapa.
Ambapo kwa mimi hapa nitatumia hii hapa, lakini wewe itategemea sasa simu yako Bluetooth yako inasoma jina gani. Kwa sababu tayari umeshapea, utabonyeza hapo mara moja, then utabonyeza hapa next. Ukishabonyeza next, ili file litakwenda kwenye simu, lakini wakati linakwenda kuna ujumbe kwenye simu uta request, je, unahitaji kupokea hilo file? Then utabonyeza kwenye simu accept, ili kompyuta sasa iweze kulituma hilo file na simu iweze kupokea. Then ikishatuma utaona hapa kuna summary hiyo kazi iliyofanyika, kwa maana ya kwamba sent to itakwambia imetumwa imeenda wapi, lakini pia itakuonesha jina la hilo file kama inavyoonekana hapo, lakini pia itakuonesha na size ya nini hilo file. Kingine cha kuzingatia hapa, hii speed ya kuhama kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye simu au kwenye simu kwenda kwenye kompyuta itatofautiana kulingana na ukubwa wa file. Then nitabonyeza finish hapa, nikienda kwenye simu yangu kule, nikienda kwenye file manager au kwenye storage yote ambao wanatunza vitu vyangu, nitakuta file lipo kule. Kwa hiyo tumeangalia namna ya kuhamisha file kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye simu. Sasa twende hatua ya pili ya kuhamisha file kutoka kwenye simu kuleta kwenye kompyuta. Kwa hapa kunahitaji umakini kidogo, kwa sababu inatakiwa simu na kompyuta vyote uviandae. Nini cha kufanya? Nenda kwenye simu yako, utakwenda mahali ambapo file lako au document yako umeiandaa, then utai hold kwa maana ili upate zile option za kushare. Kwa hiyo ukishaenda kule, kabla hujashare, rudi kwenye kompyuta yako, iandae kompyuta kupokea hilo file. Unaiandaaje? Naenda kwenye sehemu ya kusearch hapa, andika neno Bluetooth ili Bluetooth ifunguke. Utafungua Bluetooth yako. So this time utakwenda kutafuta sehemu ambapo pameandikwa send or receive file via Bluetooth. Ukija hapa click, zitafunguka option mbili, send file na receive file. Kwa sababu sisi tunapokea, kwa tutasema receive file. Sasa hapa kompyuta iko tayari kwa ajili ya kupokea file kutoka kwenye simu. Kwa hiyo mimi nitakwenda kwenye simu yangu hapa, nita hold then nitabonyeza share. Nikishabonyeza share nitakwenda kwenye Bluetooth. Nikishagua Bluetooth pia zitafunguka Bluetooth nyingi, lakini kwa sababu kompyuta yangu inasomeka kama Bluetooth ya kompyuta yangu inasomeka Kilimila, kwa nitabonyeza hapo. Nikishabonyeza basi itahama, itakuja hapa. Nasisitiza tu speed ya uhamaji itategemea na ukubwa wa file. Kwa mfano file hapa ina KB 10.6, ndio maana limehama kwa haraka. Kwa then baada ya hapo sasa, pamoja imekupa details, jina la file, lakini pia na size yake. Hapa chini ni eneo muhimu sana kwa sababu unaweza ukahamisha umefinish, alafu ujui file ulilolihamisha unalikuta kwenye folder gani au unaikuta kwenye sehemu gani ya kompyuta yako. Kwa hiyo hapa inakwambia location D, manake hapa ipo kwenye local disk D, lakini kinachofuata itakwambia folder, hilo file imekwenda kwenye folder gani. Kwa hiyo hapa inaonyesha imeenda kwenye folder ambayo limeandika Bluetooth, ambayo mimi kompyuta yangu nimetengeneza folder maalumu kwa ajili ya kupokea mafaili ya Bluetooth tu. Kwenye kompyuta nyingi ukihamisha Bluetooth kwa mara ya kwanza, hapa itaandika C, lakini pia default settings za kompyuta hapa itaandika documents. Unaweza ukabadilisha location ya documents zako au mafaili yako ya Bluetooth kwa kubadilisha hapa, hii sehemu imeandikwa browse. Ukibonyeza browse hapa itafunguka kompyuta yako, utachagua mafaili yangu yaende kwenye sehemu ipo. Kwa ukichagua lolote hapa ukasema okay, manake ndio itakayokuwa location ambapo mafaili yako ya Bluetooth yatakuwa yanakwenda hapo. Kwa mimi kwa sababu nimeamua nakwenda kwenye Bluetooth hapa, nita finish, nitakuwa nimemaliza kazi. Kwa nita cancel. Sasa nalipataje folder langu? Cha kufanya utakwenda kwenye kompyuta yako na bonyeza hapa this PC. Then sasa inabidi nende nikalitafute lile folder. Kwa mfano kama itakwenda kwenye documents, utaenda kwenye document utalikuta. Kwenye downloads the same apply. Sasa kwa sababu mimi kwa nani file langu limekwenda kwenye local disk D kwenye folder ambayo limeandikwa Bluetooth, kwa nitakuja hapa Nitasearch tu neno Bluetooth, nitatafuta, then folder litafunguka. Likishafunguka basi naenda faili langu nitalikuta hapo. Kwa kama ulivyoona hapo itafungua, nikishafungua nalikuta hili hapa. Then basi baada ya hapa kama nitalimodify au nahitaji kulituma mahali kwa njia email whatever, sasa nategemea na wewe mwenyewe umepanga kwa ajili ya kufanya kitu gani. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyofanya kazi, lakini kitu cha kuzingatia ni kwamba Bluetooth inahamisha file tu, haiwezi kuhamisha folder. Ulikuwa nami SA Kilimila, ni kuombe tu kama bado hujasubscribe, bonyeza button, usisahau pia na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification pale ninapoweka video mpya. Unaweza pia kulike, kucomment na kushare ili wengine waweze kupata maarifa ya kidigitali. Mpaka wakati mwingine, bye bye.